Na karatasi ama na kitabu, alafu tena na Biblia yako. Sasa nataka twende kwa maandiko. Bwana alikuwa amenituma kwenyu pia na ujumbe wa siku ya leo, na ujumbe wa siku ya leo nataka uweke maanani sana, maana hapa nataka kuzungumzia kitu kinaitwa rahana, baraka. Hizo vitu mbili nataka nizungumzie siku ya leo, na hii inatupata sisi wa Kristo. Baraka na rahana zinatupata sisi wa Kristo, na inatupata kwa sababu kitu ya kwanza kutokuelewa, alafu inatupata tena kwa ajili ya kuwa kichwa ngumu, alafu inatupata sana kwa sababu ya tamaa. Na baraka nazo zinatupata kwa sababu ya utiifu, na baraka pia nazo inatupata kwa sababu ya kutenda, na baraka inatupata kwa sababu tunataka kumtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So hapa kuna baraka na kuna laana nataka nizungumzie siku ya leo. Na Kenya nataka kuzungumzia ni kwa sababu about of 10% sadaka na fungo la kumi na ile inaitwa the first fruit. First fruit 10% sadaka na first fruit. Hizo vitu vitatu ni ibada. Na kwa sababu ni ibada, hiyo ibada inaweza kulahani ama hiyo ibada ikakubariki. Haleluya. So ibada ya hizi vitu vitatu 10% ndio maana fungo la kumi, alafu tena the first fruit, tunda la kwanza, alafu tena sadaka, saka. Hizo ni ibada mbele za Bwana. Na Bwana mwenyewe ameagiza live live katika ndani ya maandiko. Inaweza kulaani ama ikakubariki. Na wengi tunaishi katika ndani ya laana kwa sababu ya 10%. Na wengi tunaishi katika ndani ya laana kwa sababu ya the first fruit. Na wengi tunaishi ndani ya laana kwa sababu ya sadaka. Haleluya. Wengi wanajua na wengi wajui. Ule mwenye ajui afadhali Mungu anajua, huyu ajui. Lakini mwenye anajua huyu Mungu anajua, huyu anajua. So huyu anafanya kimakusudi. Lakini huyu ajui kwa sababu hajafundishwa. Ndio maana yake Bwana akamuru leo ikafundishwa. Kwenye kitabu cha Malaki, nataka tuanzie pale. Kitabu cha Malaki 3, Malaki 3 mstari wa 8. Malaki ndio inashikana na Mathayo. Ndio kitabu cha mwisho kwa Old Testament. So 10% fungo la kumi, Malaki 3 kuanzia mstari wa 8. 10%, nataka nisome mstari wa 8 peke yake kwanza. Inasema kitabu ni cha Malaki, iko karibu na Mathayo. Malaki 3 mstari ni ule wa 8 peke yake kwanza. Alafu usimamie hapo. Inasema, je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini nyinyi mnaniibia mimi. Lakini nyinyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mumeniibia zaka na dhabihu. Tusimamie pale. Bwana Yesu asifiwe. The message ya kwanza kwa Bwana anasema, je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini wakati hiyo message inaachiliwa na Bwana, Bwana akisema mnamwibia, nanyi ndani yenu, ndani ya mioyo yenu mnauliza tunamwibia Mungu kwa namna gani? Haleluya. Na obvious hii ndio inakuanga sana katika ndani ya mioyo ya watu, wanaulizanga tunawezaje mwibia Mungu? Siku gani nimeingia kwa store ya Mungu nikaiba? Siku gani nimeingia kwa benki ya Mungu nikaiba? Wengi hujiuliza namna hiyo. Siku gani nimeingia mbinguni nikaenda nikaibia Mungu alafu tena nikarudi duniani? Lakini hapa ndio Bwana anasema, wengi wanajiuliza, je, tumemwibia Mungu kwa namna gani? Alafu Bwana anawajibu anasema, mumeniibia zaka na dhabihu. Praise the living God.
Amen.
Umeibia Mungu zaka na dhabihu. Nataka tutembee moja kwa moja nikuonyeshe wapi laana huwa inakujilia na wapi baraka nyingi huwa inakujilia. Mumeniibia zaka na dhabihu. Kwa another word ni kumaanisha umeiba fungu la kumi na sadaka, umekuwa mwizi. So hapo ndio Mungu anasema umeiba sadaka na dhabihu, umeiba. Na ndio wengi wanajiuliza uliiba kivipi? Kuiba umeiba, kubaliana na mimi. Haleluya! Wewe umekuwa tu ni mwizi katika ndani ya Bwana. Haujaiba kwenye bangi, ni kweli. Haujaganya, haujachukua kwa jirani yako, ni kweli, lakini umekuwa mwizi, a thief. Na mwenye umemwibia ni Mungu wako. Kitabu cha Nehemia, kitabu cha Nehemia. Kuna Yeremia na kuna Nehemia, kuna Yeremia na kuna Nehemia. Twende kwenye kitabu cha Nehemia, Nehemia 13 mstari wake ni ule wa 10. Katika ndani ya nyumba ya Bwana ama wa Kristo, tumekuwa wezi sana katika ndani ya nyumba ya Bwana, ama tumekuwa tukimbia Mungu sana. Kitabu ni cha Nehemia 10 mstari wa 13. Nehemia 13 kuanzia mstari wa 10. Nehemia 13 kuanzia mstari wa 10 inasema, tena nikaona ya kwamba Walawi hawakupewa sehemu zao, basi wamekimbia Walawi na waimbaji waliofanya kazi, kila mtu shambani kwake. Alafu anasema, ndipo nikagombana na mashehe, nikasema, mbona nyumba ya Mungu imeachwa? Kisha nikawakusanya nikawaweka mahali pao. Mstari wa 12 nasema, ndipo Yuda wote walipoleta zaka za nafaka na mvinyo na mafuta kwenye hazina. Mstari wa 13 inasema, nami nikawaweka watunza hazina juu ya hazina, yani Shelemia kuhani na Sadoki mwandishi na wale Walawi Pedaya na wa pili. Wao alikuwa Anani mwana wa Sakuri mwana wa Matania, kwani waihesabiwa kuwa waaminifu, na ikiwa juu yao kuwagawia ndugu zao. Bwana Yesu asifiwe. Nehemia wakati alisimama katika ndani ya nyumba ya Bwana, alipata makuhani wameacha ukuhani, ndio Walawi wakaacha ukuhani kwa sababu sehemu ya kumi ya zaka walinyimwa. Bwana Yesu asifiwe. Sehemu ya kumi ama zaka makuhani walinyimwa, alafu nyumba ya Mungu ikakaa design ya kuharibika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiposa Nehemia anasema, maana Nehemia alikuwa nabii, anasema yeye akagombana na mashehe. Kwa nini nyumba ya Bwana imeachwa design hii? Haleluya.
Amen.
Nataka uende nami step by step. Kwa nini nyumba ya Bwana imeachwa namna hii, design kama hii? Maana sehemu ya kumi yao na zaka walinyimwa, haikupeanwa. Nyumba ya Bwana ikakaa design kama hii ya kuharibika. Ndipo Nehemia anasema akagombana na wao, akagombana. Maanake kuwagombeza, kwa nini mmeacha nyumba ya Mungu namna hii? Na ndipo maandiko inasema mstari wa 12, walipoleta sadaka zao, ndipo ikawekwa katika ndani ya hazina ya nyumba ya Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka tutembee na mimi one by one Nataka nikuonyeshe wapi cursed huwa inakujia. Wapi laana nyingi huwa imepata watu wengi wameibeba hapa kwa mabega hapa. Waligombana, kwa hivyo ni kumaanisha aliwagombeza. Kwa nini mmeacha nyumba ya Mungu namna hii? Mbona mumeisahau? Kwa sababu makuhani Walawi walikimbia wakaacha kazi ya Bwana. Kwa sababu watu walikataa kutoa ile 10% na ile zaka katika ndani ya nyumba ya Bwana. So aligombana kuwauliza, mbona mnaacha nyumba ya Mungu inakaa namna hii? Na alipogombana nao, maandiko inasema wakaleta sadaka zao zikawekwa katika ndani ya hazina ya nyumba ya Bwana. So kwa another one ni kumaanisha ile ni ya kuwekwa kwa hazina ya nyumba ya Bwana.
Amen.
Na ndipo maandiko inasema akasimamisha kuhani na mwandishi. Mwandishi ni yule mwenye huwa anaandika ni ngapi zimetolewa kwa nyumba ya Bwana. Haleluya. Rudi nami kwenye kitabu cha Malaki sasa. Rudi nami kwenye kitabu cha Malaki 3, Malaki 3 hapo mstari wa 9 sasa. Maandiko inasema Malaki 3 mstari wa 9 sasa. Tuendelee hapo. Inasema, nanyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Praise the living God. Hii maandiko najua umehubiriwa sana.
Amen.
Hata nadhani umeisoma sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema nanyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa another word ni kumaanisha wakati umeimba ile 10% na umeimba ile zaka, unaleta laana mpaka kwa taifa lako la Kenya. Ndio maana mpaka leo watu wanalia unga unga unga. Sababu si kwa sababu ya rais, sababu ni wewe, kwa sababu umekuwa mwizi. Umesababisha laana ikaingia kwa taifa lako, ukaleta laana mpaka ndani ya nyumba yako, na laana ukaletea mpaka watoto wako. Ndio maana Bwana anasema mumelaaniwa kwa laana,
Yes.
kwa sababu ya kuwa wezi, kwa sababu ya kumwibia Mungu, kwa sababu ya kwenda na kiburi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inasema mstari wa 10, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana, wasema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulieni madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Mambo mawili imezungumzwa hapa.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Nehemia amesema pale, wakati aliona Walawi wamenyimwa na sehemu yao, ilibidi agombane na wale wa mashehe. Na alipogombana na wao, maandiko inasema mstari wa 12 inasema ya kwamba wakaleta zaka zao. Ikabidi sasa asimamishe kuhani. Hapa imesema ya kwamba leteni zaka kamili, munijaribu kwa njia hii, uone kama sitafungua milango, ama ndio inaitwa madirisha ya mbinguni, ni wamwageni baraka mpaka mkose mahali pa kuweka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa hapa kumezungumzwa vitu mbili, kuna laana na kuna baraka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii baraka inaletwa na ule utoaji. Praise the living God.
Amen.
Na baraka inaletwa na ule utoaji, lakini laana inaletwa kutokuwa mwizi, a thief. Kubaliana na sisi wote ni wezi. Ni kweli?
Yes.
Ama mwibangi nyinyi mmeokoka sana.
Tunaiba.
Haleluya. Kuna mwingine aliniuliza swali, Pastor, mimi ni mama wa nyumbani na kanga nyumbani mimi kuletewa. Nitatoaje fungu la kumi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapewa pesa ngapi ya kufanya shopping? Hiyo jigasie, sitaki unijibu hapo. Hallelujah.
Amen.
Unapewa 200. The more ile fedha imekuja kwa mkono wako 200. Ishatoka ule mkono imekuja kwa mkono wako. 20 bob ni ya Mungu. Hallelujah.
Amen.
Wakati umepewa 1000 uende shopping, imetoka kule mkono sasa imeshafika kwa mkono wako. 100 ni ya Bwana. Hallelujah.
Amen.
Alafu hapo mwenyewe ndio utaangalia ile sadaka yenye utapeleka kwa Jehova baada ya kutoa ile 10%. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana huwezi ukasema ushiki pesa unashika, si ni kweli? Uendi kazi lakini yuko nyumbani lakini unashika. Labda kwa mzee ni yule mwenye anafanya shopping mwenyewe. Unajua kuna wazee wa aina hiyo. Haisi patia bibi yake hata shilingi. Yeye mwenyewe ndio aenda sokoni akafanya kila kitu, wewe anakuletea katunga hapo nyumbani. Anakuambia kazi yako ni kupika. Hiyo ndio tofauti kidogo. Haleluya.
Amen.
Lakini kwa mfuko wako ukishika 50, 50 bob, shilingi 5 ni ya Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu ninaitwa 10%. Twende nami kwenye kitabu cha Mwanzo. Mwanzo ndio Genesis. Mwanzo mstari wa 4. Mwanzo 4, sorry. Mstari wa kwanza. Genesis 4 from verse 1. Maandiko inasema Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini. Akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Mstari wa pili inasema akaongeza akamzaa ndugu yake Habeli. Habeli alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Alafu anasema mstari wa 3, ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi. Nitarudia tena mstari wa 3. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Mstari wa 4 inasema Abeli naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabari Abel na sadaka yake. Mstari wa 5 inasema bali Kaini hakukumtakabari wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakujamana. Mstari wa 6 unasema Bwana akamwambia Kaini, kwa nini unakujamana? Kwani uso wako umekujamana? Mstari wa 7 inasema kama ukitenda vyema utapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maandiko inasema, nataka sasa nikulete hapa katika unisikilize vizuri. Maandiko inasema Hawa na Adamu walipata vijana wawili, na wale vijana wawili kila mtu akabarikiwa na kazi yake tofauti. Kaini akawa ni mkulima, mtu wa kulima mahindi, watermelon, kulima butternut, kulima tomato, sukuma na vitu kama vile. Lakini ndugu yake mdogo akawa ni mkulima wa mifugo, akawa anafuga ngamia, kondoo, vitu kama hizo, ng'ombe, mbuzi na vitu kama vile. Lakini kama jinsi ilivyo desturi ya neno la Bwana, lazima upeleke mazao yako ya kwanza, the first fruit.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The first fruit.
Alipofuna Kaini alichukua the first fruit akapeleka mbele za Bwana. Kwa hivyo akachukua akapeleka kwenye madhabahuni.
Amen.
Akiwa pale kwenye madhabahuni, naye ndugu yake akachukua vitu vilivyonona, wazao wa kwanza wa wanyama wenye wamenona. Hapa kuna vitu viwili tofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndugu mkubwa ndiye Kaini akachukua watermelon zake, tomato zake, the first fruit akapeleka kwenye madhabahuni. Alipopeleka kwenye madhabahuni, naye ndugu yake akaangalia wale kondoo wamenona, wazaliwa wa kwanza, akachukua wenye wamenona wazuri akapeleka madhabahuni. Maandiko inasema Abeli akakubalika pamoja na sadaka yake, lakini Kaini akakataliwa pamoja na sadaka yake.
Amen. Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi nafundisha, sitaki kuhubiri, nafundisha hapa leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wangapi? Watoto wa mama moja wa baba moja wakapeleka zaka zao kulingana na kazi yake, wakapeleka kwenye madhabahuni. Maana the first fruit mpaka upeleke kwa madhabahu, na fungu la kumi mpaka upeleke kwa madhabahu.
Amen.
Maana kuna sadaka ya yatima, kuna sadaka ya mjane, kuna sadaka ya maskini na kuna sadaka za Mungu. 10% lazima ipelekwe kwa madhabahu. The first fruit mpaka ipelekwe kwa madhabahu. Hii hata upe maskini kule, wewe ihesabike. Haleluya.
Amen.
Hiyo ni ya Bwana. Maandiko inasema kati ya vijana wawili Abeli akakubalika pamoja na sadaka yake, lakini Kaini akakataliwa. Uso yake ikakadhabika, akawa na hasira. Kwa nini mimi nisikubalike na ndugu yangu mdogo akubalike? Ndio Bwana anamuuliza, kwa nini unakunjamana uso? Ndio Bwana akamwambia, ungetenda vyema au ungepata kibali?
Yes.
Wow. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ungetenda vyema ungepata kibali. Means ungetoa vitu vilivyo nzuri kwa Bwana, ungepokea kibali kwa Jehova.
Amen.
Kile kilifanya Abeli akapata kibali, alitafuta vitu vyenye zimenona. Hakutafuta mlemavu.
Yes.
Problem ya Kaini ni moja. Na ndio leo kuna makaini wengi. Leo makaini wamejaa hivi. Wale wanasema nitampelekea hii kwani yeye ndiye alipanda. Ni kweli makaini si wako? Hata hapo wamejaa wengi, si ndio? Ni wewe. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akasema nitampelekea hiyo watermelon nzuri namna hii kwani yeye ndiye alipanda. Alikuja akalima hii ardhi. Haleluya. Akasema nitapeleka hizi tomato zenye nzuri kubwa kubwa na nimpelekee hizi kwani yeye ndiye alikuja akalima. So Kaini alitafuta zenye zimetobolewa na wadudu, zenye ndege walikuja wakatona tona. So kenye zile zimelemaa hizo ndiye alibeba, akaenda akaweka kwa madhabahuni, alafu akaweka pale kwa madhabahu, maana kitambo lazima moto ungewashwa ya kuteketeza. So leo hii moto unakuja kwa roho, hatuishi tukawasha live live. Hiyo leo ni mapepo wanafanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. So alafu akapiga magoti kando, akangoja sasa dhabihu yake ikubalike. Abel naye akakuja akatoa yake pale kando, akangoja yake pia ikubalike. Maandiko inasema moshi ulikuwa unapanda hivi, unapanda hivi straight. Ungefika pale juu ule moshi upinde namna hii, ulikuwa unajua kwamba yako haijakubalika. Lakini ingeenda hivi direct shoot kabisa mpaka mawinguni. Ulikuwa unatoka pale na moyo wako ukiwa umefurahia kwamba dhabihu yangu na sadaka imekubalika kwa Bwana.
Amen.
Hivyo ndio kilisababisha Kaini akajua mimi sijakubalika. Maana yake ilifika pale ikalala, ikaenda huko, lakini ya ndugu yake ikaenda straight. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ndio nasema sasa, laana ya watu wawili, laana ya watu hao wawili, mmoja akapokea baraka na mwingine akapokea nini? Laana.
Laana.
The same same today. Sisi ni watoto wa baba mmoja.
Amen.
Sisi ni watoto wa Mungu mmoja. Tunakusanyika kwa madhabahu kila wakati. Je, unapelekea Bwana?
Iliyonona ama iliyokonda? Hiyo ndiyo swali. Na iliyekonda ni inakaa namna gani? Iliyekonda ni ile unasema nimepata 10,000 per month. Hiyo 10,000 per month, fungo lake la kumi ni pesa ngapi? 1000, si ndio? Sasa ukaona matatizo yako ni mengi sana, ukasema Mungu utanielewa tu, ukanyoa 500. I tell you the truth, hata upeleke kwa Bwana ikubariki. Ah, wacha tu nikwambie. Mimi nakwambia ukweli, unipende unichukie, haikubariki, haiendi, because Mungu anajua vizuri. Ai Bwana, si utajua tu, maana nimehesabu hizi zote hazijatosha. Wakati ulikuwa napangilia, kwa nini kupangilia Mungu wako kwanza? Haleluya.
Amen.
Ati wacha tu nipeleke haka. Hiyo ni ile nyonge, hiyo ni ile ya Kaini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umepata 50 ukasema sasa idara na sina kitunguu maji, akafanya hiki kitunguu maji, alafu sasa Mungu utaelewa tu, nitaenda tu. Kaini. Wacha tu nikwambie leo, ni neno la Bwana. Hakuna baraka huo unapokea in your life. Unapokea vitu vingine, ndio manake your life inakujamana kama ya Kaini. Life kukujamana. Ndio manake watu wengine hata wakiweka pesa kwa meza wakijaribu kuzipangilia asifiki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kuna mtu hata asipotoa fungu la kumi hiyo mwezi mzima ataishi na kisirani. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu gani? 10%. Maandiko imesema kitabu cha Malaki, 10% inafungua madirisha ya mbinguni.
Amen.
So kwa another word, nikifungua inafungulisha baraka za Bwana.
Amen.
Alafu anasema nijaribu kwa njia hii uone kama,
Oh yes.
anasema nijaribu kwa njia hii uone kama sitafungua madirisha, nimwage baraka ukose mahali pa kuziweka.
Yes. Yes. Amen. Oh yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio vitu zingine zinakuja kwa sababu Mungu akiangalia your 10% haitawahi simama mbele za Bwana. Haleluya. Na wenye fungu lao la kumi linasimamanga ukweli, hata pepo akisimama mbele, Bwana anasimama na anawatetea tu, ghafla tu pa upepo pepo imeenda.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengi tumelaaniwa na Bwana kwa sababu ya kutokuwa uaminifu kwa 10%.
Amen.
Na saka na first fruit. Mwingine akaniuliza, mimi najua najiuliza hii swali. Wacha nikujibu kwa sababu aliniuliza nami nikujibu. Wengi wanauliza the first fruit, what is the first fruit? First fruit, ukiingia kazi yako ya kwanza. Kazi yako ya ngapi?
Ya kwanza.
Ndio umeingia tu hivi, ndio umeanza hivyo. Hiyo salary is the first fruit kwa Bwana.
Mm.
Hiyo unafaa uchukue na upeleke kwa madhabahu useme that is my first fruit. Hiyo salary hata kama ni 1 million
Mm.
inaitwa malimbuko. Musa akaambiwa na Bwana, tengeneza madhabahu ya kuleta malimbuko. Haleluya.
Amen.
So malimbuko ni ukilima shamba yako ya kwanza, hujailima tena, eh? The first haujailima tena. Wakati umeanza kuilima, ukalima, ukafuna, hizo mahindi zote na maharagwe usibakishe hata katone, chukua peleka kwa nyumba ya Bwana. Hiyo huwa inapelekwa kwa madhabahuni, haipelekwi kule nje ukasema wacha nikaangalia mahali kuna maskini walemavu wengi nipeleke. Hiyo ipelekangwi kule, inapelekwa kwa madhabahu ya Jehova.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nadhani hapo sasa nimeharibu, si ndio? Hapo si nimeharibu wakati nimeongea hapo sasa, eh? Maana kuna mwenye amesema ya, hiyo yote siwezi. Hey, hiyo ni mingi sana. Haleluya.
Amen.
Lakini kama unamheshimu Mungu wako utapeana tu. Haleluya. Lakini kama mheshimu utasema Bwana, wewe utanielewa, mtaelewana huko siku ile mtapatana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huko mtaelewana. Hapo mimi sitakuwa. Mimi nafanya kazi yangu kueleza ukweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana yake maandiko inasema the first fruit, malimbuko.
Malimbuko ya kazi yako, malimbuko ya biashara, malimbuko ya shamba, malimbuko ya mifugo. Ununue mfugo, ni ng'ombe izae ndama, hiyo si yako milele. Hiyo lazima utaipeleka kwa nyumba ya Bwana. Uliza mama, takujibu tu. Naona anataka kuniuliza swali.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi swali langu ni hili. Okay, tuseme umenunua mifugo. Hiyo nini yake ya kwanza, unafaa kuleta ikiwa hivyo ndama ama unaenda unauza ndio unaleta hizo hela?
Hapana, unaleta hiyo ng'ombe. Lakini kama iko mbali sana, kama iko mbali, unaambia Bwana naiuza fedha zenye zitatoka, alafu zile fedha nisipeleke kwa madhabahu, tayari utakuwa umeshaileta. Lakini hiyo fedha yenye utauza usione ni mingi kama Anania na Safira, ukaweka sehemu moja ya 10. Haleluya.
Amen.
Yeah. Hiyo uliza tena.
Sasa tuseme mama ambaye ni mke nyumbani. Kama mke nyumbani afanye kazi.
Mama
First fruit yake ni gani?
First fruit ya wakati umeingia kwa hiyo ndoa. Unajua wakati umeingia kwa hiyo ndoa sasa. So umeingia kwa hiyo marriage. Si kuna zile fedha unapatanga aidha kwa mzee ama zako mwenyewe. Hizo ndio unafaa uchukue na upelekee Bwana. Lakini first fruit ya kwanza katika ndani ya nyumba yako, mtoto wako wa kwanza is the first fruit before the Lord.
Amen.
Mtoto wa kwanza kwa tumbo lako ni first fruit kwa Bwana, aidha ni wa kike ama wa kiume. Ndiye anaitwa mzaliwa wa kwanza. Ni wa nani? Wa Mungu. So hiyo ndio first fruit katika ndani ya ndoa yako. Haleluya. Hao ni wale sasa wenye wanaolewa. Umeolewa sasa, hauna mtoto, ndio umeolewa sasa. Katika ndani ya hiyo ndoa, the first fruit kwako ni mtoto wako wa kwanza katika ndani ya marriage.
Amen.
Huyo si wako, wewe utamlea tu, lakini hakuangi wako, anakuanga wa Bwana. Lakini wewe utatumika kumlea. Haleluya. Hiyo ni wakati umeingia kwa ndoa yoyote ile, mahali pote umeolewa, mtoto wako wa kwanza kabisa wa tumbo lako, that is a first fruit. Na huyu ahesabiki ni wako milele. Huyu ni wa Mungu. Wewe utatumika kumlea tu kama chombo. Kuanzia wa pili ndio wako. Huyo ndio utaanza kusema wewe ni wangu, lakini wa kwanza mwambie unajua ni wa Mungu. Haleluya. Na huyo mtoto huwa analetwa, huyo mtoto wa kwanza akiwa the first fruit. Wakati sasa unampeleka kwa madhabahuni, unambebea sadaka ya kumkabidhi mbele za nani? Za Bwana.
Amen.
Uliza tena. Nimesema niko class.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mke nyumbani. Tuseme kwa mfano kama mzee pengine ni kila jioni pengine anakuja na mapeni anakupa mapeni.
Yeah.
Hii zaka unayotoa. Zaka unatoa kwa kila siku, kwa kila wiki ama ni unahesabu kwa mwezi?
Thank you. Umefanya vizuri kuuliza. Napenda hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka unatoa wakati wowote unaenda kwa nyumba ya Bwana. The moment umeingia tu kwa nyumba ya Bwana, unatoa sadaka. Sadaka inakuanga ya kukamilisha ibada yako. Wakati umeomba, umelilia Bwana, umeabudu, umesifu, sasa sadaka huwa ndio inakamilisha ile ibada. Lakini fungo la 10 ni hata kama uko nyumbani. Hiyo unajua kuna mtu anashika pesa every day.
Yeah.
Sasa hiyo fungo la 10 ni ile pesa unashika kwa siku. Mwenye anashika kwa siku sasa. Kama unashika 1000 per day, 100 si yako.
Kwa hiyo kila siku.
Hiyo iwe ni ya kila siku, bora zimefika kwa mkono wako hapa, hata kama ni ya Ron. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama imetoka kule imefika kwa mkono wako hapa, hiyo ni yako, haihesabiki ni ya kule, ni yako. Hiyo ndio unaitolea nini? Fungo la 10. Sadaka sasa hapo ndani sasa kwa ile pesa yako yenye imebaki. Tuseme kwa 100% umetoa 10%, imebaki 90%. Katika ndani ya 90% hapo ndio naangalia ni sadaka gani nitatolea Bwana, kulingana na jinsi unavyobeba Mungu wako alivyo.
Umepata? Haleluya. Asante. Nani mwingine kuna swali? Niko class. Uliza mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nauliza hivi, kama umelima shamba lako, umepanda mahindi, umepanda maharagwe.
Wapatie microphone kidogo kwa sababu wengine wako na sauti. Kuwe na asha wa kufanya hiyo kazi.
Nauliza, kama umelima shamba lako, umepanda mahindi, maharagwe, vitu vingine hapo, hiyo first fruit ni gani?
Yes.
Na fungu la kumi ni gani?
Haya, sasa kwa shamba la kwanza, hiyo uzao wote wenye umepata, hiyo ndio first fruit. Hiyo unachukua yote, hapa hakuna fungu la kumi, hiyo ni first fruit. Kuanzia ukulima mwingine unaofuata, hapa ndio unaanza kutoa nini? 10%. Maana ya 10% kuna yenye unatoa na kuna yenye unabaki nayo. Lakini the first fruit unachukua yote unapeana kwa Bwana. Sijui kama umenielewa hapo. Naweza rudia tena. Hapo the first fruit ni shamba yako kama hii. Tumelima leo. Tumelima mahindi kwa ufupi. Hiyo mahindi yote hatufai kupatia mtu yoyote. Hiyo mahindi yote tumevuna, hata kama ni gunia 10 ama 30, zote tunafaa tusipakie kwa lori tupeleke kwa nyumba ya Bwana. Hiyo ndio first fruit, ni kumaanisha hakuna kenye umebaki nacho. Ukulima wa pili, hapo ndio utatolea sasa nini? 10%. Maana yake ukivuna gunia 20, kati ya gunia 20 moja si ya nani? Ni moja ama ni mbili? Mbili, si ndio? Gunia mbili ni za nani? Hizi gunia 18 ni za nani? Zako sasa. Haleluya. Lakini the first fruit, ukiingia kazi, ukiajiriwa kazi ya kwanza, hiyo fedha zote ni za Bwana. Hiyo ndio the first fruit. Ukianza mshahara wa pili sasa, pale ndio utaanza kutoa nini? 10% la saka yako. Kuna mwingine kuna swali? Uliza mama.
Kuhusu hiyo uzao wa kwanza katika marriage ya mtoto, kama mimi firstborn wangu. Okay. Tuseme firstborn, umesema ni uzao wa kwanza wa Mwenyezi Mungu, akiletwa katika madhabahu analetwa na sadaka. Hii sadaka kulingana na hivyo ni kusema ni mtoto anawekewa wakfu ama inakuwa hiyo ni tofauti?
Ya, Biblia inasema kwa wakfu maana yake ni kumkomboa. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka ya mzaliwa wa kwanza ni ya kumkomboa, hivyo ndivyo inaitwa. Ni ya kufanya nini? Ya kumkomboa. Maana yake unamkomboa kwa nini? Unamkomboa katika ile damu. Ile damu. Ndio maana yake anatolewa sadaka ya nini? Ya ukombozi. I think hiyo ni kitabu cha Walawi. I can lead there. Wacha niangalie hapo Walawi 12. Nione kama ni hapo. Ni kujibu tu kwa Biblia. Ya inaitwa utakaso baada ya mwanamke kujifungua. Hii inazungumzia baada ya mwanamke kujifungua. Walawi 12 mstari wa kwanza inazungumzia baada ya mwanamke kujifungua, siku zake za kutengwa na siku zake za utakaso. Haleluya. Lakini nilikuwa nataka kuonyesha mahali pa mzaliwa wa kwanza.
Hapa ni kwa sababu ya kijana na msichana. Wacha tuangalie Kutoka 20 22. Twende Kutoka 22 hapo. Kutoka 23, sorry. Inazungumzia kuhusiana na malimbuko yenye nimezungumza. Kutoka 23 mstari wake ni ule wa 19. Inasema 23 Kutoka 20, Exodus 23 mstari wake ni ule wa 19, inasema ya kwanza ya kwanza ya malimbuko ya nchi yako utayaleta na kuyatia ndani ya nyumba ya Bwana Mungu wako, usimtokose mwana mbuzi katika maziwa ya mama yake. Bwana Yesu asifiwe. Hilo neno nitakutafutia mama, nitakuja kukutumia ulielewe vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Malimbuko ni huyo mtoto wa kwanza, ni malimbuko yako. Lakini mtoto wa kwanza, mzaliwa wa kwanza wa binadamu, lazima umpeleke na dhabihu kwa madhabahuni mwa Bwana mbele ya kuhani kwa ajili ya kumkomboa. Kwa njia nyingine inamaanisha ni dhabihu ya wakfu pia. Maana ukombozi ni wakfu, ni ukombozi pia. Bwana Yesu asifiwe. So mzaliwa wa kwanza lazima akombolewe. Nadhani Kutoka 12 pale Musa aliambiwa ya kwamba pakeni damu kwa milango kwa sababu nitakuja kumaliza kila mzaliwa wa kwanza, maana kila mzaliwa wa kwanza ni wa nani? Wa Mungu. Ukitoka hiyo Kutoka 12. Bwana Yesu asifiwe. So mtoto wako wa kwanza, the first wa kwanza toka ndani ya tumbo, si wako, lazima upeleke kwa madhabahuni, na unampeleka na sadaka ya nini? Ya ukombozi. So ile sadaka ni ya ukombozi, kumtenganisha na ile damu ya kwenu, kumtenganisha na ile laana za kwenu, zile madhabahu za kwenu, na katika ile dhambi iliyotendeka pale. Ndio maanake anatenganishwa, anakombolewa, alafu anabaki kuwa wa nani? Wa Bwana. Haleluya. Kuna swali lingine? Uliza. Ni wewe unauliza ama ni nani? Peana hiyo microphone. Hakuna mtu akusaidia Martin hapa kweli kwa nyumba? Hakuna yoyote.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi swali langu ni hapo kwa mtoto wa kwanza. Mimi swali langu lilikuwa nauliza hivyo, ni mtoto wa kwanza na maybe wakati ule ulikuwa hujui hiyo taratibu. Sasa kwa wakati huu venye umetufunza, na ikiwa mtoto amefika pengine ana karibu kama miaka 7, miaka 8, inafaa kama unamleta unaleta kiwango gani?
Amen. Umefanya vizuri kuuliza. Bwana Yesu asifiwe. Pale kwa kiwango mara nyingi imeandikwa kwa Biblia. Maandiko yalikuwa nasema mpaka wazee wa miaka 60. Miaka 60 mwenye hajaipelekwa kwa madhabahuni mwa Bwana. Alikuwa anachukuliwa na anapelekwa katika ndani ya madhabahuni mwa Bwana. Na maandiko inasema moja alikuwa analipa gera 20. Lakini mtoto wa mwaka moja alikuwa analipa gera 5. Gela zilikuwa ni kilo kwa ufupi. Bwana Yesu asifiwe. Watu walikuwa kitambo, fedha zilikuwa zinapimwa na kilo. Hebu niambie, ubebe kilo 5 za fedha alafu upime, itakuwa pesa ngapi? Unaweza lipa leo? Leo unaweza lipa hiyo? Hauwezi ukalipa wewe. Utasema pasa ni mjinga huyu. Utasema pasa ni wazimu sana. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi ukalipa ngera 20, unaweza lipa kilo 20 za fedha leo hii. 20, kilo 20 za fedha. Hai, huwezi lipa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo nini unaangalia kwamba udhamana wa huyu mtoto na udhamana wa Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. So the more unapeleka mbele za unaangalia udhamana wa Mungu na mtoto wako. Hapo hakuna kuambiwa na yote hapo. Sasa utajijazia mwenyewe ndani yangu, mimi naweza nikafanya nini mbele za Bwana kwa sababu ya dhamana ya huyu mtoto, maana huwezi linganisha na chochote kwa ulimwengu na Mungu huwezi linganisha na chochote kwa ulimwengu. Haleluya. So hapo kwa kiwango mimi siwezi kueleza chochote. Umeelewa sasa? Amen. Haleluya. Nashukuru kwa hii class. Hii class ni mzuri sana leo. Nani mwingine? Uliza tena mama. Peana microphone kwa haraka, msaidiane tu hiyo Martin ana kazi nyingine anafanya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nauliza kuhusu watoto. Watoto walikuwa katika dini ya Kiislamu.
Yes.
Kwa ni kumaanisha wakfu yao ilikuwa katika dini ya Kiislamu. Je, saa hii wameokoka na wanajua Mungu. Kuhusu hiyo wakfu itafanya kazi vipi?
Wakati ule walipelekwa madhabahu ni tofauti na madhabahu ya Kristo Yesu. Haleluya. Na katika kwenye ile madhabahu yenye ulipeleka ni madhabahu tofauti sana na ya Kristo. Lakini sasa wakati wamekuja wamekiri kwamba Yesu ni Bwana na wakapokelewa kwenye madhabahuni mwa Bwana, sasa pale unafaa wakomboe sawa na desturi ya neno la Bwana. Haleluya. So utakuwa pia unawatenga na zile madhabahu zenye waliunganishwa kwao, maana waliunganishwa na ile madhabahu zile zingine. So kule ni kwanza kuwaleta kwa hii madhabahu, lazima wafanyie wakfu kwa ajili ya ukombozi wa kule nyumbani na ukombozi wa ile madhabahu yenye aliunganishwa kwanza.
Amen.
Amen. Haleluya. Kuna mwingine kuna swali?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi niko na swali.
Uliza.
Kama mtu kuhusu pia mtoto, ulikuja ukaolewa, ukazaa, mtoto akaja akaaga, alafu ukaja uolewe tena sasa kama hivi ndio upate mtoto. Sasa ule mtoto wa kwanza wajuaje alienda? Wa kwanza yani alikuja akaaga na ndio wasema ndio kizazi cha kwanza.
Na miaka mingapi?
Miaka mingapi aje?
Alitoka, alienda, aliaga hii dunia na miaka mingapi?
Akiwa mchanga yani.
Akiwa mchanga. Akiwa mchanga na huko anajua mambo ya Mungu, huyo mtoto ahesabiki.
Ahesabiki. Sawa? Alafu kaja ukazaa sawa pili na bwana mwingine sasa. Unaelewa? Hasa yule ndio utamhesabu kama wa kwanza ndio mtole wakfu ama wafanya vipi?
Huyo ndio utamhesabu ukiwa wa kwanza, kwa sababu hata ukiangalia ulipata mtoto kule akaaga, alafu kaolewa kwingine ndio ukapata pale. Sasa hiyo ndio the first fruit yako sasa. So huyo ndio wa kwanza na huyo ndio unafaa mchukue na umpeleke kwa Bwana, lakini mwenye alipita huyo ahesabiki tena. Haleluya. Nadhani tunaendelea vizuri. Uliza tu, nataka niulize maswali kwa muda kidogo nimalize ibada.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nina swali hapo kwa fungu la 10.
Uliza.
Kwa mfano upewe pesa na vile umesema ukipewa pesa na mzee, we mama ambaye ameketi nyumbani, lazima utolee fungu la 10. Kwa mfano umeketi na mzee wako mkapanga, yeye katika hiyo mshahara wake akatoa fungu la 10, akasema hii fungu la 10, hizi labda ni za school fees, haya hizi nazo mama shika enda ukafanye shopping. Bado hizo za shopping itatoa fungu la 10 ama vile zishatolewa na mzee fungu la 10, hivyo itakuwa ni sawa.
Sasa wakati alishika kule akalipwa mshahara wake, yeye alitenga fungu la 10 kwa mikono yake, si ndivyo? Sasa hapa zimekuja kwa mikono yako. Ni kama venye pesa inatoka kwa bosi zinakuja kwa mikono. Sasa kuanzia hapo zinahesabika ni zako. Haleluya. Asiko kwa mikono yake tena, pale zishatoka, zimekuja kwa mikono yako. Sasa zikikuja kwa mikono yako yenye amekupa sasa, wewe ni mama katika ndani ya nyumba, lazima understand venye utafanya katika ndani ya nyumba yako. Na kama nyote mmeokoka, lazima mwambie kwa hii pesa umenipa wewe kuna fungu la 10.
Maana hii si yako tena, hii ni yangu. Hapa ndio unachukua sasa 10% kulingana na ile kiwango kenye amefanya nini, amekupa, na wewe umtolee Bwana. Haleluya. Nadhani tunaenda vizuri. Praise the living God. Nani mwingine ako na swali? Amen. Uliza tu. Uliza tu. Nimewapatia muda kidogo tu hapa.
Nauliza kuhusu mambo ya sadaka, tuseme sadaka ya shukrani. Mungu amekutendea na amekuonekania, unataka kutoa sadaka ya shukrani.
Naam.
Tuseme kwa mfano mzee sasa ndiye anayefanya kazi, anatoa sadaka ya shukrani. Je, hii sadaka ya shukrani anatoa ikiwa kama yeye ama ita nini familia yake yote?
Okay, umefanya vizuri kuuliza. Sadaka ya shukrani wakati mzee ametendewa, ametendewa nyumba yake yote. Haleluya. Wakati mzee ametendewa ni nyumba yake yote, maana watu wanafurahia zile baraka za baba. So wakati anatoa sadaka ya shukrani, anatoa sadaka ya shukrani kwa sababu ya kile Bwana ametenda kwa nyumba yake. Kwa sababu mzee akitendewa kweli, familia yote imetendewa. Mzee akiinuliwa, familia yote imeinuliwa. So wanachukua hiyo na wanaleta wote, wanasema hii ni sadaka yetu ya nini? Ya shukrani, kama jinsi wanavyotaka wao, bila kupangiliwa na yoyote. Amen. Haleluya. Kuna mwingine kule nyuma naona. Pale microphone. Ndio tumalize ibada. Na hapa nitaanza class nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni vizuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nauliza swali hapo kwa mzao wa kwanza. Tuseme mzao wa kwanza ni first born wako, si ndio?
Yes.
Nimemleta kanisani, nimemtolea na sadaka, si bado ni mtoto?
Yeah, ni mtoto.
Kadri anapokuwa, kuna umri atafika mwenyewe ataamua bado nitazidi kuwa kanisani ama nitatoka.
Yes.
Na kama nimemkabidhi kwa Bwana kama mzao wa kwanza na yeye mwenyewe aamue kutoka kanisani, inakuwa aje?
Sasa hapo wakati wewe ni kama vile Hana alifanya kwenye First Samuel, kitabu cha wa Samueli wa kwanza. Samueli alisema utakaponipa mtoto nami Bwana nitamleta madhabahuni mwako. Haleluya. Na maandiko inasema wakati ule mtoto alimaliza kunyonya, mtoto Samueli alimchukua akachukua na ng'ombe wangapi? Na sadaka ya unga na ya mafuta na divai. Akapelekea Eli. Eli ndiye alikuwa kuhani hiyo kipindi. Akakabidhi Samueli kwa kuhani na zile sadaka za unga na ng'ombe wawili na mafuta. Alafu hiyo wakati hiyo kipindi Ana yeye alimwacha mikononi mwa nani? Mwa Eli. Bwana Yesu asifiwe. Hapo umeuliza swali nzuri. Wakati umeleta mtoto wako mzaliwa wako wa kwanza katika ndani ya madhabahuni mwa Bwana na ukamtolea sadaka, from that day si wako tena, ni wa nani? Wa Mungu. Wewe kenye kiko utamlea kama mzazi, kumlea. Bwana Yesu asifiwe. So atakapofika ile umri mkubwa ule, maisha yake iko mikononi mwa nani? Mwa Mungu. So kutoka pale hata akitoka kanisani, mwenye atakuwa na mkontrol ni nani? Ni Mungu, maana yeye anakona babake huko mbinguni. Wewe si wewe ni mlezi tu. Babake ako wapi? So hata akitoka kanisani, Mungu hata anaweza ruhusu atoke kanisani kama venye Musa alivyotoka kwa nyumba ya Israeli akaenda kwa nyumba ya Farao. Kumbe Mungu anaweza ruhusu atoke kanisani, aende tu ajifunze ile hekima za kidunia kwanza, aone venye uovu ulivyo, ndio Mungu amgeuza tena amlete kwa nyumba yake, alafu amwambie shika microphone sasa, unaweza kuambia watu dhambi ni mbaya, maana umeijua. Bwana Yesu asifiwe. Samueli aliitwa direct kwa sababu Mungu naye alimchukua kwa sababu ya jambo fulani. Haleluya. Nadhani umenipata. Yeah, we kazi yako tu ni umchukue, peleka kwa nyumba ya Bwana. Hiyo ukishafanya, hiyo si yako ingine, yako ingine ni kumlea, kumpeleka shule kama jinsi ilivyo, kumnunulia mavazi, mambo kama haya. Hiyo ndio utakabaki ukifanya. Lakini katika ndani ya maisha yake, life yake iko mikononi mwa babake aliye juu mbinguni. Swali nyingine. Kuna mwenye kuna swali? Tutaanzia wapi? Haya. Nawapatia dakika 10 peke yake.
Swali langu nauliza, kwa mfano mimi nimeajiriwa.
Naam.
Ukiajiriwa kuna ile huwa tunaita basic salary. Tuseme mmeelewana kama 20,000, si ndio? Wewe mwenyewe unajua mshahara wangu wa kwanza ni 20,000, si ndio?
Yes.
Alafu kuna ile pesa huwa inakatwa. Kwa mfano inakatwa, utapata kama 18,000 ama 17,000.
Yes.
Sasa ukiamua kuleta kanisani ni ujazindize zile zingine ifike 20 ama unatoa tayari hiyo 18?
Sasa yenye imefika kwa mkono wako, hiyo ndiyo yako, kwa sababu ile ingine imeenda kwa Kaisari. Haleluya! Ile ni ya Kaisari na ya Kaisari hizi ikahesabika kwa Mungu. Sasa ile yenye umepata hiyo, iwe ni 17 iwe ni 18, hiyo ndiyo ya nani? Ya Mungu sasa. Lakini ya Kaisari achana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Haya, tende mama, uliza.
Nauliza kuhusu sadaka ya kuteketeza. Wakati huo watu walikuwa na sadaka za kuteketeza.
Naam.
Huu wakati sadaka za kuteketeza ndio hazieleweki. Sasa nauliza, tuseme kwa mfano, dunia imejaa mambo na uchawi na nini.
Naam.
Okay, pengine mlitolewa kondoo, mkachinjiwa kondoo nyinyi, mkaambiwa yale mliambiwa, mkazikwa huko chini.
Yes.
Hiyo ni kondoo ilitolewa, damu ikamwagika.
Naam.
Wakati huo pengine ni sadaka ya kuteketeza watu walikuwa wanatoa. Je, unaweza toa hiyo sadaka ya kuteketeza ama unaweza fanyaje?
Kwa ufupi nimekuelewa. Wakati kule kwa waganga wenye umesema ile ni another altar, si ndio? Ile ni madhabahu ingine. Alafu mtu ameenda pale ametolea nyinyi sadaka ya kondoo ama ya mbuzi ama ya ng'ombe. Akaambia mganga, nataka fulani na fulani na fulani ama familia fulani, kuanzia leo niizike chini na itaishi kule chini milele. Na alafu ile kondoo ikazikwa ama wakazika ile kichwa peke yake. Obviously ni kumaanisha hiyo familia imefungwa na ile madhabahu ya ule nani mganga. So hiyo ni kumaanisha na wewe wakati unapokuja kwa Yesu Kristo unakuja kukomboa hiyo familia ama kukomboa na familia yako. Hapa sasa ndipo lazima ukuwe mwenye nguvu. Hapa sasa ndio inashindanga Wakristo wengi na wengi wanabaki kutukana na wachungaji, si ni kweli? Hapa ndipo sasa penye hekima. Kama mlitolewa kondoo mmoja, ukienda kwa Bwana lazima usindize zaidi ya hiyo kondoo. Lazima ukue juu, kwa sababu ndio utakuwa sasa umeshinda, uko juu yao kwa matoleo yako. Lakini wewe ile umeleta ni sadaka ya nini? Ya ukombozi. Iko kwa Biblia. Maandiko inasema kulikuwa sadaka za ukombozi, sadaka za dhambi, lakini leo hatutoi sadaka ya dhambi. Sadaka ya dhambi ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ile tunafanya sadaka ya ukombozi iko kwa maandiko. Hiyo ndio watu wenye walikuwa, ukijua kwamba kwetu kumefungwa na tulifungwa na kondoo, ama umesikia fununi watu walichinja ng'ombe wakaleta, ujue hii ni ng'ombe ilitolewa, lazima uzindishe hiyo ng'ombe alafu uleta kwa madhabahu na useme mimi nimekuja kukomboa my family.
Sasa unanunua hiyo ng'ombe ama ni fedha unatoa kiasi fulani?
Ndio tunasema kwa ufupi, kwa sasa hivi unaangalia design kama ya yule ng'ombe. Ule ng'ombe na pesa ngapi? Unajua huyo ng'ombe ni wa 40,000, huyu ng'ombe ni wa 50,000. So unachukua ile fedha alafu unaileta kwa madhabahu kama ikiwa nini? Ng'ombe. Haleluya. Yeah. Fedha zilianza kitambo, hazikuanza sasa hivi. Zilianza wakati wa kina Musa huko. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Mwingine aulize swali sasa la mwisho.
Mimi nauliza swali.
Uliza.
Nimeajiriwa na wakati nilipoajiriwa sikufahamu mambo ya malimbuko. Kwa hivyo sikutoa malimbuko kwa madhabahu. Sasa hivi nimejua ama nimesikia neno kuhusu mambo ya malimbuko. Na mwanzo sikutoa. Je, nitafanya vipi ili nitimishe ahadi ya Mungu?
Kama wakati uliajiriwa mwanzo haukujua, hiyo ni kitu. Bwana Yesu asifiwe. Haukujua. Hata wakati ulianza wa business haukujua. Haukufanya nini? Haukujua. Hiyo tu ni ile unaambia Bwana nisamehe. Hiyo ni toba ndani yako, unaambia Bwana nisamehe, sikufanya lile kwa sababu sikujua. Mungu wa mbinguni anafahamu hiyo kitu. Lakini siku ile utaenda kwa kazi nyingine tofauti na hiyo sasa. In case ama uhamishe biashara useme sifanyi biashara sasa, nataka nifanye biashara nyingine. Sasa hapo tayari umejua, kama sasa kila mtu amejua sasa. Si ni kweli sasa? Sasa mwenye sasa hiyo ingine ukuja uajiriwe mahali pengine ama ufanye biashara nyingine, hiyo wakati ukifanya makosa kama haya, Mungu ndiye atakuhukumu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu hukujua, hiyo ni kuambia Bwana nisamehe, maana sikufanya nini? Sikujua. Lakini ikiendelea kuhukumu ndani yako, Na unajua kitu ya kwanza nilipataka kitu fulani, basi hakikisha hiyo kitu utafute na upeleke kwa nyumba ya Bwana. Kama itashidi kukuhukumu ndani mwako. Lakini kama ikuhukumu, itabidi uambie Bwana nisamehe, sikujua, lakini kwa sasa hivi nimejua. Sasa itabidi nikipata ingine nifanye. Haleluya.
Amen.
Yes, uliza mama ya mwisho sasa. Alafu nataka kupeleka kwa maombi dakika 2. Ndio tu.
Sasa nauliza, sema kama mama amepewa pesa pengine na mzee ya kuanza biashara.
Naam. Naam.
Hizi hela amepewa, anafaa kwanza atoe zaka ama kwanza anafaa afanye biashara ndio atoe zaka?
Pesa ya biashara usitolee zaka. Pesa yenye unaenda kufanya, hii pesa umeshika ni ya biashara, si ndio? Kitu kinafanya ni uiombee tu kwa Bwana. Utakapoenda kuipeleka kwa biashara, ile mazao sasa ya kwanza, hiyo ndio utaleta kwa Bwana. Haleluya. Nadhani kila mtu amenipata vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ya kwanza inaenda kufanya biashara hiyo usitoe 10% yake, lakini wakati utaiweka kwa utainvest kwa biashara, ile mazao ya kwanza ya biashara chukua yote, peleka sasa kwa nani? Kwa Mungu sasa. Haleluya. So Mungu anatukemea kuwa wezi, na tunaamini sisi sasa ni wezi mpaka mahali tumefikia. Si umeamini wewe ni mwizi mkubwa kabisa? Haleluya. Sasa Bwana anataka urekebishe hii ili milango yako ifunguke pia. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu wajua, wacheni niwaambie kitu moja ya mwisho hapa. Sadaka, fungu la kumi na malimbuko, hiyo lazima ulete kwa madhabahu. Hiyo is must kwenye neno la Bwana, sawa? Ile mazao yako ya kwanza ya kazi, ya shamba, ya kondoo, ya nini, hiyo mpaka ulete kwa nyumba ya nini? Ya Bwana. Na kuna sadaka zingine tofauti, hizo ni zinaitwa sadaka za hiari. Sadaka za nini? Za hiari. Sadaka za hiari ni zile nasema nitanunua kiti nipeleke kwa Bwana, nitanunua microphone, nitanunua mabati, nitanunua simiti. Hizo zinaitwa sadaka za hiari. Haleluya. Hiyo ni sadaka ya nini? Hiyo hata ukinunua kiti inaitwa sadaka ya nini? Ya hiari. Hiyo hutahesabu ni fungu la kumi. Hiyo hutahesabu ni fungu la kumi. Hiyo ni sadaka ya nini? Ya hiari. Ngoja kidogo. Hiyo ni sadaka ya nini? Ya hiari. Ukinunua mbao, hiyo ni sadaka ya nini? Ya hiari. Ukinunua microphone, sadaka ya nini? Ya hiari. Ukisema unataka kununua podium nzuri kuliko hii, hiyo ni sadaka ya nini? Ya hiari. Bwana Yesu asifiwe. Lakini fungu la kumi, 10%, that is a must. Sadaka nayo ni must kukamilisha ibada. Hiyo ndio kushinda adui. Kukamilisha nini? Ibada. So ukifanya ibada, toa sadaka. Ukifanya ibada, tolea Bwana sadaka. Ukifanya ibada, tolea Mungu nini? Sadaka. Iwe ni katikati ya wiki, iwe ni Jumapili. Hiyo ni kukamilisha nini? Ibada yako, ile ibada. Sawa? Malimbuko is a must. Malimbuko ndio the first fruit. Hiyo naye ni must. Nawaambia hivyo kwa sababu mtaenda kuajiriwa mpaka makazi kubwa. Yes, uliza huko nyuma. Nataka wewe na wewe ya mwisho tu. Alafu nimalize. Pelekea microphone. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo is a must. So ukienda kuajiriwa, uende Amerika, uende wapi, ukae ukijua kwamba niko na madhabahu ya kutolea sadaka yangu ya kwanza, the first fruit. Uliza mama.
Nauliza hivi, umeajiriwa, alafu ulipoajiriwa ulitoa sadaka ya malimbuko, si ndio?
Naam.
Alafu ukaja ukapromotiwa. Ukipromotiwa unapata mshahara tofauti. Pia huo ni utoe malimbuko ama ile ulitoa ulipoingia kwa hiyo kampuni ni sawa?
Hapana. Sasa malimbuko ni ile ulitoa kwa sababu ile malimbuko ndio umepata promotion. Sasa katika ndani ile promotion hapo ndio utasema waje tafutie Mungu sadaka ya kumwambia asante ya shukrani. Kitu utatoa ni fungu la kumi na alafu sadaka ya shukrani. Hiyo ni kwa kutaka kwako. Hiyo ni kwa kutaka kwako. Patia huyu wa mwisho hapa nimalize hii story sasa. Hapa tutaanza class. Mtumishi Zakaria yuko hapa pia, kuna mengi sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Atawafunza mengine pia. Amen.
Mimi nauliza swali langu ni kama ni umepata mfano 100,000 na 1,000,000, fungu la kumi ni ngapi hapo?
Mnasihesabia hiyo kwa haraka. 100,000 unatoa pesa ngapi? 10,000. 1 million unatoaje?
100,000.
Oh, sawa.
Umeelewa? Naona Mungu amekubariki na milioni. God bless you so much. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio la katika ndani ya nyumba ya Bwana. Na haya mafundisho mara nyingi tunakuwa nayo katikati ya wiki mara nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi maana wakati mwingine Mungu anaweza leta message on Sunday akasema anataka Jumapili kwa hivi. Lakini mafunzo kama haya tuko nayo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Hapa niko na walimu. Sakaria yuko hapa, is a teacher pia. Huyo kwanza ni mwalimu wa Biblia, mimi mhubiri. Mimi najaribu, Roho wa Mungu tu ananisaidia tu nijaribu kuweka kanisa sawa, tusikuje tukaenda motoni. Bwana Yesu asifiwe. So mimi najaribu kuweka kanisa sawa, Roho wa Mungu anafundisha kanisa. Usikuje mara nyingi ukaanza kulaumu Mungu sana, ukimuuliza kwa nini nimeomba sana, kwa nini nimefunga sana, milango ifunguke. Kumbe problem is you. Kwa wizi. So ukifanya kazi hiyo mshahara wako unapata, toa fungo la 10. Kama ni malimbuko, toa malimbuko. Na ukweli unapotoa malimbuko, iko mshahara wa Mungu hapo baadaye. Fungo la 10 linakusimamia, na fungo la 10 ni ufunguo wa kufungua madirisha ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Usikuje ukahangaika sana ama ukazembea ukazunguka madhabahu mingi ukisema hii madhabahu ni mbaya, hapa hakuna Mungu, uende ile madhabahu ingine ni mbaya, ile ingine ni mbaya. Na Mungu hajakwambia kama ni mbaya. Unajua kama Mungu alikwambia ni mbaya, it's okay. Si ni sawa? Lakini kama Mungu hajakwambia ni mbaya, si ni mbaya, hiyo ni mbaya, uende madhabahu karibu 100, kumbe problem ni wewe. Haleluya. Problem kumbe ni wewe. Kwa sababu ya nini? Labda ni mwizi namba 1, mwizi wa kwanza kabisa, ule mwizi anavuja benki ya Mungu, kana kata. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema mwizi, muuaji, kahaba, mchawi wote watatupwa nje. Hebu angalia ukae miaka yote kanisani alafu tena baadaye ukatupwa nje kwa sababu tu ya kitu moja tu, atakuwa mwizi tu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tu turekebishe hapo kwa sababu ndio maana Roho wa Bwana anasema turekebishe sisi. Haleluya. Hii imekuja leo turekebishe. Na najua imekata wengi, upanga mkali hapo umepita. Umenyorosha vizuri. Haleluya. Hautakuwa mwizi tena kuanzia leo in the mighty name of Jesus. Mimi niko na watu mpaka wako ngambo, hata wengine wako pale Mtwapa, wao wakujangi, lakini ni waaminifu sana. Akipata mshahara wake pa ameupata hivi tayari. Huyo kwanza hakuwa anajua. Anafanya kazi kwa Equity. Anafanya kazi kwa Equity Bank, ndiye alitufungulia account. Huyo hakuwa anajua chochote. Yeye alikuwa anajua tu Bwana ni kutoa tu. Lakini one day alisikiza tu ndani yake tu, akasikiza tu aniulize. Ako kwa group yetu ya WhatsApp. So siku moja nilituma maandiko kidogo, akaamua kuniuliza. Nikamwambia tu, alikuja mpaka hapa nikamfundisha, nikamwambia. From that day akaniambia, "Pastor, ndio maana yake na mshahara wangu upandangi. Because niko mwizi." Kutoka hapo hiyo mshahara wake wa kwanza, fungo lake la 10, maana alikuwa ameajiriwa kitambo huko nyuma. So fungo lake la 10 akatuma hiyo siku ya kwanza, akatuma kwa madhabahuni, nami nikakuja nikaiweka kwa madhabahuni, nikamwambia Bwana, mtoto wako ametoa fungo la 10, naomba ukaiteketeze kwa ule moto wa madhabahuni. From that day alikuwa anapata 5%, sasa kwa salary yake sasa anapata 15%. Hebu niambie, amepandishiwa na 10%. Si ni pesa kubwa hiyo? Na kutoka hapo tena akapata pesa ya kufunga. Sasa yuko na biashara yake ya kuuza viatu. Mtu hapa na tena hayuko pale, ameajiri mtu sasa. Kenya alikuwa anafanya akiendi. Na ni mwamini, akipata hivi kitu akirushiwa kwa akaunti yake naye anarusha kule kwingine kwa bank. Alafu pengine akafanya yake. Ukiwa mwaminifu utainuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama si mwaminifu, madumadu, tunutu na wale madudu wengine watatafuna kila siku. Kila siku watakuwa wanatafuna hizo mbegu zako. Alafu utabaki kusema Mungu wewe ni mbaya, mimi nakuombanga tu. Oh, wewe ni mbaya. Utaambia Mungu ni mbaya sana. Na wewe ndio uko na shida. Bwana Yesu asifiwe. From today rekebisha. Wacha kuona njaa yako ndio kubwa sana. Wacha kuona watoto wako ndio wakubwa sana kuliko Mungu wako. Kuwa mwaminifu kwa 10% na zaka na malimbuko. Nyinyi mnaenda kuajiriwa kazi. Nyinyi mnaenda kupata hata biashara. Utakapopata malimbuko patia Bwana. Haleluya. Amen. Nataka tuingie maombi ya toba. Toba, simama kwa miguu yako, tuingie maombi ya toba kwa muda mchache tu. Maombi ya toba kwa sababu ya kuwa si waaminifu kwa Bwana. Ni kwa ajili uende nyumbani. Maombi.
Maombi ya toba katika jina la Yesu. Umwambie Bwana, nisamehe kwa sababu mimi nimekuwa mwizi, nimekuwa mtu wenye si mwaminifu. Mwambie tu Bwana hivyo kwa dakika kidogo tu, tukamilishe ibada yetu.